Sports Club, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho katika taji msimu uliopita, lakini pia wamebeba kombe hili pia mara mbili tangu kuanzishwa kwake. Anakwenda kukutana na nani? Kupata mchezo namba 97.
Hapo leo tunadunda sana.
Lazima Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wakiingia hatua hii baada ya kuitoa timu ya KMC na katika mchezo uliopita. Kwa hiyo Simba ni X, Dodoma ni Y. Mwalimu anaenda kuokota poti namba 3 ambayo ni X kwa moja na poti namba 4 ambayo ni Y. Tunaenda kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini kati ya Simba na Dodoma katika mchezo wao. Mwalimu, tutafutie hapo. X. X kwa maana ya Simba. Simba atakuwa nyumbani kucheza na Dodoma Jiji katika mchezo namba 97. Nadhani tuko sawa. Simba nimesema pot namba 1 ni X, pot namba 2 ni Y. Kwa hiyo X amepata nafasi. Kwa hiyo Simba atakuwa nyumbani kucheza na
Na kwa tafsiri fupi tu kusema X tafsiri yake ni mtu ambaye atakuwa yuko nyumbani na Y ni kwamba atakayetoka.
yuko nyumbani. Inategemea sasa ukishachanganya kwa maana ya kutamka, yes.
Sawa. Ya kwa maana ya kutamka ni kwamba X ni nyumbani, Y ni ugenini. Lakini baada ya kuchanganya ni kwamba utakayemtoa Y atakuwa ni
Atakuwa nyumbani, atakayenyanyuliwa ndo atakuwa nyumbani katika mchezo huo.
wa kwanza kunyanyuliwa ndio atakuwa nyumbani.
Yes, kwa sababu kama hapo tumefungua X, hatufungue tena upande wa nyuma.
Sawa.
Kwa mwalimu atakutoa sawa, kwa hiyo tumepata mchezo wa kwanza.
Simba
Tunakwenda Dodoma Jiji.
Dar es Salaam.
Gaga tuongoze kupata mchezo utakaofuata. Huu utakuwa ni mchezo namba 98.
98, sawa sawa.
Azam FC mabingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu wa 18-19 na wanakwenda kukutana na nani?
Rhino Rangers ya Tabora.
Rhino Rangers kwenye ligi daraja la kwanza wakahangaika kushuka daraja, lakini katika kombe la shirikisho wametinga hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo kule Azam alitoka kwenye X
Na ndio timu pekee kutoka ligi daraja la kwanza ambayo yuko kwenye hatua
kwa maana robo finali, lakini kwa kufuatilia kila msimu tumekuwa na timu kutoka madaraja ya chini inafika mpaka nafasi ya juu. Mwaka jana tulikuwa na Sahara ilifika nusu finali, lakini tulikuwa na timu ya Dar es Salaam inaitwa Panama ilifika mpaka hatua ya 16. Kisha kuwa na Buselesele kutoka wilayani huko Geita ilifika mpaka hatua ya 16. Kwa hiyo shindano hili limekuwa na kusanyika timu ambazo usitegemee zinafanya vizuri katika mashindano. Hata ukifuatilia wanaokimbizana kwenye ufungaji ni timu ambazo zilishatoka. Kuna mtu anaitwa Benjamin Dominic anatoka timu inaitwa Itezi huko, kishatoka karibia raundi 4 nyuma, lakini bado ana goli zake pale juu. Kwa hiyo shindano limekuwa ni liko wazi, yote ambaye anafanya vizuri anaweza akajikiza. Mahali tutafutie nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Ili hali Azam ni X, Rhino ni Y.
Maalim ukiita unaweza kuwa hana kwa haraka.
Y. Y. Y kwa maana ya Rhino Rangers ambao mchezo uliopita wa kombe la shirikisho walicheza katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga, na hii ni kutokana tu na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuwa katika matengenezo makubwa ya hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo uwanja ule umefungwa tangu kutoka mwezi wa pili. Kwa Rhino michezo yake anachezea katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 98. Kwa hiyo bakisha
Rhino atakuwa yuko nyumbani
kwa maana ya nusu fainali sasa. Rhino atakuwa nyumbani kumkaribisha Azam katika robo fainali. Yes. Twende katika mchezo unaofuata, tupate timu ambayo itakuwa ni mchezo namba 99, tuone nani anaweza kaumana na nani. Biashara United kutoka Mara ambao wamemtoa Ruvu Shooting kwa mabao 3-2. Anaenda kukutana na nani katika mchezo huo ambao utakuwa ni namba 99?
99, ambaye kwenye nusu fainali anakutana na Namungo
Namungo. Namungo wana fainali wa msimu uliopita. Amecheza dhidi ya Simba kwa msimu uliomalizika.
na ndio wawakilishi wa kombe la shirikisho.
Kwa hiyo mechi namba 99 tunamkuta Biashara dhidi ya Namungo. Nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa Ugenini.
Maalim Saleh Hussein pia
X kwa maana ya Biashara. Biashara atakuwa nyumbani katika uwanja wa Karume mjini Musoma kuwakaribisha Namungo katika hatua ya nusu fainali, katika mchezo hatua ya robo fainali ya tatu na robo fainali ya nne. Atuongoze Mwalimu ambao atakuwa ni mchezo namba 100. Atuongoze Hussein atuongoze kuweza kuchambua nani anacheza na nani katika mchezo namba 100. Young Africans, mabingwa wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho lilivyorejea chini ya udhamini wa Azam, watakutana na Mwadui kutoka Shinyanga. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 100. Nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini? Mwalimu atamalizia kutusaidia kujua nani nyumbani, nani ugenini. Right. Mwadui. Kwa hiyo Mwadui atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa maana ya kusoma michezo inavyosomeka, inapaswa kusomeka Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mechi namba 97. 98 itakuwa ni Rhino dhidi ya Azam FC. Mechi namba 99 Biashara dhidi ya Namungo. Mechi namba 100 ni Mwadui dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo hapo tumepata michezo minne ya robo fainali. Kwenye nusu fainali kama mnakumbuka, 97 anacheza dhidi ya 98 na 98 atakuwa nyumbani katika mchezo huo. Tuko sawa? 98 ni Azam na ni Rhino dhidi ya Azam, anacheza na mshindi kati ya Simba dhidi ya Dodoma. Hiyo ni nusu fainali ya kwanza. Ya pili dhidi ya 100.
99
Kwa hiyo 99 ni Biashara dhidi ya Namungo na mshindi wa Mwadui dhidi ya Yanga. Hii itakuwa ni nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza itachezwa katika uwanja wa Majimaji Songea, na nusu fainali ya pili itachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Nadhani tuko sawa. Nusu fainali ya kwanza itakuwa ni Songea, ya pili ni Tabora. Na kwa maana hiyo hapa sisi tumefikia mwisho kuonyesha kwamba hatua ya robo fainali nani anacheza na nani, nusu fainali nani anacheza na nani, na tarehe ya robo fainali kama ambavyo ratiba yetu inaonyesha ni tarehe 25, 26 mpaka 27 mwezi huu ndio hatua hii ya robo fainali, na hatua ya nusu fainali itachezwa mwanzoni mwa mwezi Julai kama ambavyo ratiba inaonyesha mpaka sasa kwamba mwanzoni mwa Julai kuanzia Juni mwishoni mpaka Julai mwanzoni ni kipindi cha nusu fainali, na mpaka sasa tarehe zake kama ambavyo zimetangazwa tutegemea kuwa Julai katikati, tarehe 18 huko kutakuwa na lolote katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.